Mheshimiwa Dr. Ackson Tulia, niseme ya kwamba wewe ni taa inayowaka gizani, na ninaomba niseme mila na tamaduni zetu ilikuwa karibu ipotee katika nchi hii, na kwa kuwa Mheshimiwa Dr. Tulia, wewe ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sera hizi za utamaduni tunazo, lakini watu wa Tanzania hawazijui, na taifa lisilo na utamaduni wake ni kama taifa mfu. Mheshimiwa Dr. Tulia, kwa kuwa Mungu amekupa maono haya, kwa kuwa Mungu amekupa mzigo huu, maana ni maono lakini ni mzigo, ninaomba tamasha hili liwe endelevu na lifanyike katika mikoa mbalimbali ya Tanzania kama Mungu atakavyokuwezesha, ukiwa wewe ndio taa inayowaka gizani. Na viongozi wetu wa dini mbalimbali wanapoona umesimama na watu waliovaa nguo za utamaduni, mawazo yao ya haraka wanawaza ushirikina na uchawi na uganga na ulozi, na kwa kupitia hiyo wanaenzi mila za kigeni iliyoharibu mila zetu nzuri, wakatupa mila zao mbovu. Na ndio maana watoto leo wa kwetu wamechukua nguo za kuvaa nguo uchi za kizungu na kuvua nguo zetu za kustiri miili yao. Na kuomba Mheshimiwa Dr. Tulia, kwa kuwa Mungu amekupa huu mzigo, ninaomba hili jambo hata kupitia viongozi wetu watuelimishe viongozi wa dini kwamba tamaduni sio dhambi, tamaduni haiondoi imani ya mtu. Huyu ni askofu tumeona, lakini pia ni kiongozi wa kimila, na serikali yetu unayoiongoza pamoja na Dr. John Pombe Magufuli inaheshimu mila na desturi. Ndio maana ukienda mahakamani leo, Dr. Tulia, ukimwomba hakimu uende ukamalize kesi nyumbani, hakimu anakuruhusu. Ni kwa sababu viongozi wa mila wanaheshimika. Ukienda kwa polisi wetu ambao wako hapa leo, unaomba kwenda kuomba kesi polisi umalize nyumbani, wanakuambia chifu, nenda ukamalize. Kwa nini basi mila hii, kwa nini tamaduni hii nzuri ipingwe, isiendelee kuenziwa na sisi wa Tanzania wenyewe? Tunakuombea Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Mungu aendelee kukupa neema, Mungu aendelee kukupa mzigo huu, na
Makofi, makofi, makofi mengi, makofi, makofi mengi ya kutosha namna hiyo.
ninakuona ukiwa katika ngazi nyingine tofauti na hii. Na Mungu akujalie sana.
Pigeni makofi mengi ya kutosha.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Amen.
Na ninyi ni mashahidi kwamba tunaendelea kukua, na sisi tunawashukuru sana viongozi wetu wanaotuunga mkono katika haya yote tunayoyafanya. Na kwa namna ya kipekee nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wetu ambao wametoka kutusalimu hapa. Pengine na mimi nisisitize jambo moja, utaratibu wetu wa kuhusisha pengine ngoma za jadi kama hivi, labda hata na uongozi wa jadi na mambo ambayo tunafikiri hayafai kwenye jamii, tusiyatazame kwa namna hiyo. Na hata sisi tulipopata wazo hili la kuanzisha ngoma, lengo mojawapo tunasema siku zote, moja ni kuenzi utamaduni wetu, lakini tunatamani ngoma zionekane ni kazi, kama ambavyo tunaona mtu anayeimba muziki wa kizazi kipya anaweza kufanya vizuri, akapata fedha, akaendesha maisha yake vizuri, akaajiri na watu wengine. Hata ngoma zetu zinaweza kufanya hiyo kazi, na sisi tuone ni jambo jema kabisa. Wala wale wanaocheza ngoma tusiwaone kama ni watu ambao wamebeba uchawi fulani hivi huko nyuma. Na hata mimi ambaye pengine ndo mwanzilishi wa wazo hili, wengine wanaweza kuwa hawajui mimi ni mtu wa kanisani sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo sio siku ya mahubiri hapa, siku nyingine tutapiga injili ili watu waje mbele waokoke, watuelewe sawa sawa. Tuko vizuri kwenye sekta zote. Tuko vizuri kwenye sekta zote. Tukiamua kuhubiri injili tuko vizuri. Tukiamua kusema ngoma za jadi ni muhimu.
Vizuri. Sawa ndugu zangu, siku nyingine tutahubiri Injili hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wetu, na wamesisitiza namna ambavyo hata wao ni waumini wa makanisa mbalimbali huko. Ni muhimu kutenganisha haya mambo, na Mungu wetu ametuagiza sisi kuto kuhukumu. Kwa hiyo kuto kuhukumu ni pamoja na wewe kuto kumuona mtu kavaa nguo yake namna fulani, basi unaanza kuona huyu atakuwa mchawi mchawi. Na hapa kwetu Tukuyu, kwa sababu kuna baridi huku, utaratibu wa nyoka sio sana. Kwa hiyo kuna watu pia wakiona nyoka hapa, basi wanaona uchawi kutoka Mwanza umeingia. Hakuna uchawi huku, kuna baridi ndio maana hamna nyoka. Kule kuna joto wana nyoka, si ndio jamani? Ni mambo ya kawaida sana. Wakumbushe vikundi ambavyo vinaingia kwenye mashindano leo. Mkiambiwa hapa mashindano, mje mshindane, zawadi ziko nyingi zinawasubiri. Na kama ambavyo wanasema miaka yote, zawadi hizi mnazopewa lengo lake ni kwamba ninyi kama kikundi cha ngoma muone hiyo shughuli ni shughuli ya kiuchumi na ni kazi kwenu, ni kazi kama kazi nyingine. Usianze nasubiri ajira, hiyo ndio ajira yako, na Tulia Trust tunakutengenezea mazingira. Zawadi tunazowapa, tunatamani vikundi vyenu viendelee kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine. Na miaka hii minne, mwaka huu tukishamaliza hili tamasha, tutaanza kuvifuatilia vile vikundi vilivyowahi kushinda zawadi tangu mwaka 2016, tujue vimefikia wapi, kwa sababu tusingependa kila mwaka tunakuja hapa viongozi wazito kama hivi tunawaita, wanasafiri mwendo mrefu, alafu tuwe hatusongi mbele. Tunatamani, mmemwona hapa Masiti, mwimbaji wa Bongo Flava, ametoka hatua moja amepanda nyingine, mpaka sisi wote tunatamani akimbie hapa. Hata vikundi vya ngoma tunatamani vyote vifikie sehemu nzuri, kila mahali wakisikia, sio wanasikia jina moja tu. Hata wewe kikundi chako ambacho leo hii unapewa nafasi, kesho na kesho kutwa kusimama kwenye jukwaa hili, ujione unaweza na unaweza kufanya kitu cha tofauti kwenye jamii. Ngoma hoye! Ngoma safi! Kwa hiyo sisi tunatamani kama Tulia Trust muone ngoma, kucheza kwenu ngoma ni ajira, na ndio maana mnapokuja hapa, amezungumza chifu mmoja kwamba tulifanye kila sehemu, tutafika huko, lakini kwa sasa hivi tunafanya watu wote wanaokuja hapa, vikundi vinavyotoka Kyela, vikundi vinavyotoka Busokelo, vinavyotoka Rungwe na vinavyotoka Mbeya Jiji vinashindana kuja kupanda hili jukwaa hapa. Kwa hiyo kwa kuwa hatuvileti vyote, tunaleta hapa washindi, na hao washindi lazima washindane tupate walio bora, ili tunaposikia fursa mbalimbali huko, na Mheshimiwa Naibu Waziri huko hapa, mwe mnatukumbuka na sisi vikundi vyetu huko vikatumbuize kule rais anapokuwepo maeneo jamani. Msio mnakumbuka tu vile vingine na nini, na sisi huku kama hivi leo utaona vipaji hapa vya hatari kwenye hizi siku tatu. Kwa hiyo tunatamani sana vijana wetu wapate fursa, lakini watapata fursa wakishaonekana. Hapa kuna mifano wa vikundi vingi, sina haja ya kuvitaja, lakini labda viwili kwa mifano na sio kwa upendeleo. Kuna kikundi cha Wagwiduka hapa, kuna mtu anaitwa Wawilo, ni maarufu na wimbo wao, wameenda Kilingeni, amepata 1000, akahonga shilingi 700, akala 300, anahonga pakubwa, sio? Sasa wanapoweza kuuza jina lao, basi wapewe hizo fursa na wao waone ni kazi, wasione kwamba kuna kazi nyingine. Lakini pia kuna ndugu zetu wa Bujora, hawa ni maarufu sana, na tunatamani vikundi kama hivi viwepo vingi, ili hata sisi tunapoenda kutembea huko nje hapa na pale, tunapowaambia utamaduni wetu uko vizuri, tunaweza kuleta ngoma, basi hizo ngoma zikienda huko zikatuwakilishe vizuri, na serikali yetu mko tayari kutengeneza hayo mazingira, na sisi tunaamini mtachukulia jambo hili kama mojawapo ya maeneo ambayo mtahesabu kwamba vijana wetu wamepata ajira, si ndio jamani? Na hii ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kuna watu hawapendagi sana kusikia, lakini wao ndio uhalisia. Chama cha Mapinduzi kiko kazini kutekeleza ilani. CCM hoye!